Naitwa Samuel Ojode Jokea, ndio meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Tabora chenye eneo la shughuli katika wilaya za Sikonge, Tabora, Uyui na Nzega. Tuna jumla ya vyama 170 ambavyo vinashiriki kilimo cha tumbaku msimu huu. Kwa ujumla hali ya uzalishaji wa tumbaku kwa sasa hivi umeimarika tofauti na miaka 4 ya nyuma. Kuanzia mwaka 2018 baada ya kuondoka kampuni ya TLTC kulitokea shida sana ya vyama ya kupata wanunuzi wa tumbaku, lakini kuanzia mwaka huu tumepata makampuni mawili makubwa yameingia mapya. Moja ni Volsel ya Zimbabwe na nyingine ni Mkwawa Leaf Tobacco ya Tanzania hapa. Ukiongeza nayo ya zamani imefanya mahitaji ya uzalishaji kuongezeka, na tunatarajia msimu huu kuzalisha kilo milioni 25 ambazo ukifanya kwa thamani ya fedha za Tanzania tunatarajia kupata zaidi ya milioni 116, bilioni 116. Na hali ya wakulima wanaolima tumbaku itaendelea kuimarika kijamii na kiuchumi. Labda kitu ambacho ningependa kusema, tunaona kama kuna changamoto kidogo ni changamoto ya mabani. Mabani bado hayajatosheleza kwa hata ubora wa tumbaku ambao wakulima wengi wanapata sasa hivi sio ile ambao wangepata kama wangekuwa na mabani ya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi elimu kubwa tunajitahidi kuweka upande wa mabani ili wakulima waweze kujenga mabani, na kama kuna usaidizi tunatarajia kwamba tutapata usaidizi wa ujenzi wa mabani. Na juzi kwenye ufunguzi wa masoko tarehe 25, ufunguzi wa kimkoa, Mheshimiwa Waziri alipata kuongea na wakulima kwa njia ya simu na aliahidi kwamba serikali itatia nguvu kuhakikisha kwamba mabani yanakuwepo ya kutosha. Kwa hilo pia tunaweza kushukuru serikali kwamba wameona tatizo hili na wako tayari kusaidia, na sisi kwa upande wetu wakulima tutajitahidi kufanya yale ambayo tunaweza, ili hata kama usaidizi wa serikali unakuja ukute na sisi tumefanya jitihada kubwa kwa upande wetu kuliko kutarajia usaidizi wa serikali peke yake, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunaweza kufanikisha masuala ya ujenzi wa mabani. Swala la migogoro kwenye vyama ni swala ambalo tumeliona, na sisi inawezekana tuko mbele hata ya union zingine, kwa sababu baada ya kuona kwamba kuna matatizo ya migogoro au matatizo changamoto ambazo zinawakuta wakulima, tumeweka utaratibu wetu ambapo wajumbe wa chama kikuu, wale wajumbe wa bodi, wamepewa nafasi ya kuwatembelea wakulima na kukutana nao kwenye ngazi ya vyama vya msingi, na ratiba hii ni ya mwaka mzima, iko kati ya siku safari 6 hivi wanakuwa wametembelea kila eneo kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja wametembelea vyama na kutatua migogoro. Alafu juu kwa sasa upande wa migogoro tunafanyaje katika utatuzi? Tuna miongozo ambayo tunayo. Mwaka uliopita kwenye mwezi wa 7 tulipewa namna gani ya utatuzi wa migogoro kutoka tume ya ushirika ambayo imesajiliwa na mrajisi, alileta miongozo. Kwa hiyo hiyo miongozo ndio tunaitumia kuitengeneza miongozo yetu jinsi ya kutatua migogoro. Kwa hiyo juu ya utatuzi wa migogoro wa uongozi wetu unao weledi wa kutosha kufanya kusuluhisha migogoro hiyo. Kwa hiyo kama ilikuwepo zamani, sasa hivi inazidi kupungua. Najitahidi sana kukutana nao kuhakikisha kwamba migogoro inapungua. Na migogoro hii pengine inaletwa na watu ambao uchu wa madaraka. Mtu mwingine akishindwa uchaguzi anajitahidi kupambana na uongozi ulio madarakani kuhakikisha kwamba anaudhoofisha ili aweze kujulikana tena arudi kwenye uongozi. Ndio matatizo ambayo yapo, lakini huwezi kuyamaliza ghafla. Inahitaji kwanza elimu pia ya ushirika, watu wajitambue kwamba wanapokuwa kwenye ushirika ni vizuri kujua kwamba washirika ni wamoja ambao hawatakiwi kuwa na migogoro kama hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaamini kwamba tutakuja kuyapunguza kadri siku zinavyoendelea, maada tumeshapanga ratiba nzuri ya kuonana na wakulima na viongozi wao katika utatuzi wa migogoro pamoja na changamoto zingine.